Awabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba Mungu awapeleke kiwango kingine cha kumtumainia yeye peke yake. Tusitumainie mambo ingine yote, ila kutumainia Mungu, kwa sababu mambo yote ambayo tunaiona na macho, kuna wakati itaisha, kuna wakati utafika iondoke, lakini yule yeyote ambaye atatumainia Mungu, kuna mahali pengine anagoja, kuna mahali pengine ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutaondoka duniani, kuna mahali ambapo furaha yetu itatosheleka. Huku duniani hakuna furaha, huku duniani hakuna amani, kwa sababu ukijiangalia hata wewe unaonanga, huwezi kwenda kwa mganga na uwe na amani. Unaona wale wengine hata akikunywa maji hana amani, akikunywa pombe hana amani, kwa sababu hii dunia haina amani. Ni vizuri kurudia Mungu, ni vizuri kupenda Mungu na roho zetu zote, naye Mungu atatubariki. Hebu na tuombe. Jehova Mungu wa Israeli, katika jina lako Yesu tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asanti Mungu wetu. Jehova Mungu wa Israeli, nimepeana neno ambalo ulikuwa umeleta hii area Bwana Mungu wa Israeli, ninakuomba ukasaidia watu wako wa area hii Jehova, na wakaweze kukurudia na kutenda mapenzi yako, na ili siku ya mwisho Jehova nawe ukawakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Naombea amani, naombea furaha, wokovu wako Jehova ukawe kwa wingi area hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, wakakutarajia kwa mabiashara zao, wakakutarajia kwa boma zao, kwa maisha yao wakakutarajia, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.